Sehemu ya kwanza, kama unakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Neema alikuwa amekaa chini ya mti kwenye benchi na alikuwa anakumbuka kwamba sehemu kama ile alikuwa anakaa na mpenzi wake Hamisi ambaye sasa ni marehemu, na alikuwa anaishia kulia tu kwa sababu alikuwa anamkumbuka sana mpenzi wake Hamisi. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo ambaye huyu utampata kwa nambari yake ya 0717 924 403. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix ambaye utatupata kwa 0677 062 012. Simulizi hii ni kukumbusha tu kwamba inapatikana kwa uharaka zaidi katika application ya SMX app, lakini pia utaipata hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Karibu sana, na mimi naitwa Felix Mwenda. Ni kweli kabisa kwamba hiyo ndio sehemu aliyokuwa anatumia yeye pamoja na Hamisi kama sehemu ya makutano yao. Ni siku chache ambazo hawakuwa wanakuja kuonana katika sehemu ile, lakini karibu kila siku ilikuwa ni lazima wakutane mahali pale ambapo wangekaa mpaka saa 6 za usiku na kisha kila mmoja aingie kwao kwenda kulala. Na usiku huo ndio lilitokea tukio ambalo nisingeweza kabisa kuacha kuwafanya hiki ambacho nimewafanya kina Muhando pamoja na Kachinga. Alizungumza Valentia ambaye alikuwa anasimulia kisa cha yeye kuamua kufanya hayo mauaji yote ambayo alikuwa ameyafanya. Msichana Tensia alipofika pale akatulia kidogo. Kidogo ya kwanza, alizungumza Valentia, na kisha aliinuka na kutembea na kuelekea chumbani ambako kutoka ameingia ndani ya nyumba ile alikuwa analala tu pamoja na Elvis Eliki ambaye yeye alikuwa anajua msichana huyo alikuwa ni kipofu. Na kule chumbani Tensia alitembea kama mtu ambaye alikuwa anaona vizuri tu, yani sio kipofu tena kama ambavyo alikuwa anajifanya miezi kadhaa iliyopita. Hakutumia muda mrefu sana, akarudi akiwa na magazeti mawili. Japo mwonekano wake ulionekana wa kawaida tu, ungesema kwamba alikuwa amenunua jana au juzi magazeti yale. Lakini alipomkabidhi Inspector Elvis alishangaa sana na roho yake mara baada ya kusoma tarehe husika ya gazeti hilo ambalo lilikuwa limetoka mwishoni mwa mwaka 1995. Gazeti hili lilitoka asubuhi ya siku ya pili. Alizungumza Valentia huku akiwa anaonyesha gazeti la kwanza kabisa na kisha alionyesha na gazeti la pili vile vile. Na hili lilifuata siku inayofuata vile vile. Unaweza kusoma tu kilichoandikwa kwenye magazeti haya, alizungumza Valentia, na pale inspector akaanza kusoma lile gazeti la kwanza ambalo hili lilikuwa na kichwa cha habari kikubwa chenye maandishi meusi marefu yaliyokuwa yameandikwa mwanafunzi afariki akiwa anajaribu kubaka. Napo Inspector Elvis alibadilisha uso wake kwa mshtuko mara baada ya kusoma kichwa kile cha taarifa ya habari. Ina maana kwamba Afande Kachinga alifanya mchezo wa kubadilisha tukio? Aliuliza pale Inspector Elvis huku akiwa anamtazama Tensia. Mimi na wewe kipindi hicho hatukuwepo. Nadhani ni vyema ukisoma maelezo ya kichwa cha habari huko ndani ndio utajua zaidi, alishauri vile Tensia. Na hapo Inspector Elvis alifungua kurasa ambayo ilielekezwa kwamba ndiko kunakopatikana habari ile. Mwanafunzi Hamisi ameuawa wakati akitekeleza tukio la ubakaji kwa msichana Neema ambaye ni mwanafunzi mwenzake katika shule ya sekondari Ruvuma. Tukiongea na kamanda wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Ruvuma, amesema kwamba maelezo ya msichana Neema mwenye umri wa miaka 18 alifanywa kitendo hicho na marehemu Hamisi wakati wakiwa njiani wanatoka shuleni, na katika hali ya kujiokoa kutoka kwa mbakaji huyo ndipo alipomsukuma na kusababisha Hamisi aliyekuwa anatekeleza ubakaji angukie kisiki na kujichoma shingoni, kitu kilichopelekea kijana huyo kupoteza damu nyingi sana na hatimaye kufariki hapo hapo. Alimaliza kusoma taarifa ile Inspector Elvis. Ni nani alikupatia ile gazeti na wakati kipindi hicho sisi hatukuwa tumezaliwa? Aliuliza vile Inspector Elvis huku akiwa anachukua gazeti la pili kusudi asome pia. Alinipatia huyo msichana ambaye alibakwa, yani Neema, alizungumza vile Tensia, na kwa alikuwa anamtazama Elvis ambaye alikuwa anatazama tu kurasa ya mbele ya gazeti la pili ambayo hii ni gazeti ambalo lilikuwa limeandikwa siku ya pili yake kutoka liandikwa lile la kwanza. Familia ya binti aliyebakwa yajinyonga kwa kukwepa aibu. Hicho ndicho kichwa cha habari kilichokuwa kinaonekana kwenye gazeti hilo la pili. Kwa nini walifanya hivi hao wanafamilia? Alijisemea vile mwenyewe Inspector Elvis huku akiwa anapekua kurasa yenye maelezo kamili ya kichwa kile cha habari. Watu watatu wanaosemekana kwamba ni familia ya msichana Neema aliyebakwa siku chache zilizopita wamekutwa wamekufa kwa kujiua wenyewe na kinywaji kinachosadikiwa kwamba ni sumu, kwa kile kilichosemekana kwamba ni kukwepa aibu juu ya kile ambacho kimetokea. Kati yao waliokufa Ni mjomba na shangazi ambao ni walezi wa msichana Neema pamoja na Neema mwenyewe. Alimaliza kuzungumza pale Inspector Elvis, ambaye huyu ni kama alishajua hivi kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea, maana hata uso wake ulijawa na huzuni baada ya kusoma taarifa hizo. Sasa wewe ni nani na unahusika vipi juu ya matukio haya yote? Na kama Neema mwenyewe ambaye ni mhusika mkubwa alishakufa, ulipata vipi haya magazeti? Aliuliza pale inspekta kwa sauti iliyojaa mshangao kweli kweli, lakini Tensia akatabasamu kidogo. Mimi ni mtoto wa Neema pamoja na Hamisi, na Neema hakufa kama ilivyoandikwa kwenye gazeti hapo, na tena mpaka leo anaishi vizuri tu na anaendelea na maisha yake vizuri kabisa. Aliyekufa hapo alikuwa ni dada wa kazi na sio Neema, alijibu vile Tensia kwa sauti yake tulivu kama kawaida. Ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka mjomba na shangazi wakaamua kujiua? Aliuliza vile Inspector Elvis kwa sauti ya mshangao kweli kweli, huku akiwa anaweka gazeti mezani. Kwanza lazima ujue kwamba mjomba pamoja na shangazi hawakujiua wenyewe, bali waliuawa, alizungumza vile Tensia na kisha akaendelea kusimulia kila kitu ambacho kilitokea. Ilikuwa hivi. Mida ya saa 6 kasoro za usiku, Neema akiwa bado tu amekaa chini ya mti karibu na nyumba ya kina Hamisi, akaona watu kadhaa waliovalia sare za polisi wakitembea na kuvizia kuelekea kwenye nyumba yao. Na kwa bahati mbaya ni kwamba Neema hakuwa amefunga mlango katika nyumba ile, kwa sababu hakutegemea kabisa kwamba yangetokea yale ambayo yalitokea usiku ule. Mwanzo Neema alizania kwamba wale watu walikuwa ni wageni labda, nao walikuwa wanakuja kuhoji kuhusu tukio la kubakwa kwake, lakini alipozingatia muda na mwendo waliokuwa wanatembea wageni wale kuingia kwenye nyumba yao pamoja na idadi yao waliokuwa kama 10 hivi, akaanza kuatilia mashaka na kisha kuamua kutulia pale pale kusudi kusikilizia kitakachotokea. Neema alikaa pale pale kwa dakika kama 5 hivi bila kusikia chochote kile. Kwa hivyo aliona ni bora asogee pale nyumbani, maana aliona pengine atahitajika kama ambavyo mwanzo alikuwa amehitajika walipofika akina Alois Kachinga. Kwa hivyo angemkosa na kuleta usumbufu au picha mbaya kwake. Kwa hivyo hakuwa na budi kuelekea nyumbani kwao, lakini kama alivyokuwa ametoka, alipita upande wa nyuma nyuma ya nyumba hiyo na kisha alienda kupitia upande ule ule wa nyuma ya nyumba ya nyumba, na alipofika usawa wa nyumba yao mara akasikia sauti kutoka ndani. Jamani, kwani sisi tumewakosea kitu gani? Kosa letu ni kudai haki kwa kile ambacho kimetokea. Ilikuwa ni sauti ya mjomba wake na Neema, ambayo hii ilisikika kama vile ilikuwa ni sauti ya mlevi hivi. Hapo Neema kahisi kwamba kulikuwa na shida. Akatazama mbele yake usawa wa eneo la mbele la nyumba ile. Aliona askari wawili wa jeshi la polisi wakiwa wamesimama wanatazama upande wa barabarani. Ni kama vile walikuwa wanatazama usalama katika eneo hilo, kwa sababu hata katika mikono yao pia walikuwa wameshikilia silaha kama zile ambazo wanatumia kulinda benki. Neema hakuwa anajua kabisa kipindi kile kama silaha zile zilikuwa zinaitwa SMG. Wewe hutaki kufuata maelezo ya wakubwa zetu ambao wamekueleza. Sasa unadhani nani yuko tayari kudhalilika? Ilisikika sauti kavu iliyojaa ukatili kutoka ndani ya nyumba ile, sambamba na sauti za watu kukoroma kama vile walikuwa wamekabwa na vitu shingoni mwao hivi. Hapo Neema akarudi nyuma na kuzunguka kwa upande wa pili. Safari alikuwa na tahadhari kubwa sana. Neema alitembea taratibu huku akiwa anaendelea tu kusikia sauti za maongezi kutoka ndani. Haina haja ya kuongea sana mkuu, tumalize kazi na kisha tuondoke zetu. Ilikuwa ni sauti nyingine iliyozungumza kutoka ndani mle. Hapo ni hata mmoja hapa, tunaweza kuondoka zetu tu, alizungumza vile ule wa kwanza. Wakati ule tayari Neema alishalifikia dirisha la upande wa pili wa nyumba, yani upande wa kulia kwake. Alichungulia dirishani. Cha kwanza aliona polisi kadhaa wakiwa wanajiandaa kutoka mle ndani. Wote walikuwa wamebeba bunduki mikononi mwao, ni kama zile za askari ambao walikuwepo pale nje, na mmoja kati ya wale askari akiwa amevaa gloves kama zile za hospitali, na pia alikuwa ameshika kichupa kidogo kama cha dawa za hospitali na bomba la kutumia sindano ambalo hili bado lilikuwa na sindano ndani yake. Lakini afande, mbona huyu hajafa hapa? Aliuliza pale askari mmoja huku akiwa anatazama chini. Hii sumu ni kali sana hii, haiwezi kumwacha mzima hata kidogo, alijibu vile yule mwenye kushika sindano ambaye ndiye alionekana kwamba alikuwa ni kiongozi wao katika lile kundi. Hapo Neema akajinyanyua kidogo na kisha kutazama sakafuni kwa kupitia pale dirishani. Alichokiona kuamini kabisa macho yake Neema. Aliwaona mjomba wake pamoja na shangazi na dada wa kazi wakiwa wamelala chini sakafuni, na mjomba wake alikuwa anahangaika tu kwa kurusha rusha miguu juu, wakati shangazi pamoja na dada wa kazi wao walikuwa wametoa tu macho huku povu likiwatoka mdomoni. Hapo Neema akagundua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Hebu tuondoke zetu bwana, tukachukua chetu, hapa sio mahali pa kukaa tena, hapa kazi tumeshamaliza, alizungumza vile yule mtu aliyekuwa na bomba la sindano. Msichana, una bahati mbaya sana wewe. Yaani kubakwa ubakwe, kupoteza mchumba wako mpoteze, na leo unakufa kinyama vile vile, Alizungumza vile yule askari aliyevalia gloves huku akiwa anasukuma sukuma mguu wa dada yule wa kazi. Neema akajua kabisa kwamba askari wale walikuwa wamekosa kabisa maadili. Walikuwa wanahisi kwamba dada huyo wa kazi ndo alikuwa ni yeye. Lakini afande, itakuwa ni vyema kama tutakagua katika eneo lote la nyumba hii kabla ya kuondoka, na sio vyema kuacha ushahidi, alishauri vile mmoja wao. Na Neema akaona kwamba kizuma tu mahali pale, basi naye anaenda kupoteza maisha kabisa. Huku akiwa amejawa na uoga na mshtuko mkubwa sana, Neema akajitoa haraka pale dirishani na kukimbilia upande wa nyumba ya kina Hamisi ambako hakusimama. Alipitiliza na kuendelea kukimbia tu mbele zaidi mpaka kwenye makaburi ya kanisa Katoliki. Bila kuogopa, Neema alipita pembezoni mwa makaburi yale na kuelekea upande wa barabarani ambayo hii inatenganisha makaburi hayo na eneo la kanisa. Lakini alipoikaribia barabara alitulia kidogo na kutazama kule barabarani kama kuna usalama, maana kilichokuwa kimebakia ni kukwepa tu kifo kile cha kudungwa na sindano ya sumu. Neema alipotazama barabarani akaona magari manne yakiwa yamesimama pembeni mwa barabara ile, na huku watu kama sita hivyo walikuwa wamesimama nje ya magari hayo. Na alipotazama vizuri aligundua kwamba mawili kati ya yale magari ni yale ambayo alikuwa amekuja nyumbani kwao. Yalikuwa na wale makamanda wawili, yani ASP Muhando na Inspector Kachinga. Neema alizidi kuingiwa na wasiwasi zaidi. Alitazama vizuri kwa kutambua kwamba makamanda wale wa polisi walikuwa wameamua kutumia ukamanda wao kuteketeza kabisa familia yake. Mshenzi anastahili kifo huyo. Hawezi kupigana na sisi kabisa. Yeye anataka tukale wapi sasa? Alisikika vile mzee Muhando akiwa anazungumza kwa dharau kweli kweli. Wenzake walicheka japo haikuwa inachekesha. Alafu kanajifanya kana msimamo. Alizungumza vile Inspekta Mchinga, huku wote walikuwa wanatazama upande wa kaskazini, yani upande ule ambao ilikuwepo nyumba ya kina Neema. Msimamo wake akawaonyesha ahera huko, na ile nyumba nitaichukua mimi mwenyewe ile. Alizungumza vile ASP Muhando akionyesha kwamba alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Ni kweli kabisa walikuwa ni wale makamanda waliojitambulisha kama makamanda wa upelelezi ambao walikuja kumweleza mjomba wake kwamba wabadilishe taarifa na kwamba Hamisi ndiye aonekane kwamba alimbaka Neema na kwamba Neema ndiye aliyemuua Hamisi. Kwa hivyo Neema akajua kabisa kwamba kama na yeye ataonekana kwa sasa atauawa kama walivyouawa shangazi yake pamoja na mjomba wake, bila kusahau dada ya wao wa kazi. Aliamua kutulia tu pale kichakani bila kuwa na uwezo wa kukatiza pale barabarani. Neema akiwa bado tu anawatazama wale wakina Muhando, mara akaona askari polisi wanakuja pale walipokuwepo akina Muhando wakitokea kule nyumbani kwao. Dr. John, nipe ripoti, vipi mmeshafanikiwa? Aliuliza vile ASP Muhando huku akiwa anamtazama yule askari ambaye alikuwa amevalia gloves ambaye kiukweli Neema asingeweza kabisa kumsahau sura yake katika maisha yake yote. Tayari afande, wote watatu wameshapoteza maisha, alizungumza vile yule polisi ambaye sasa ndio tunaweza kumtambua kwamba kumbe alikuwa anaitwa John na alikuwa ni daktari pia. Okay, sawa. Basi ingieni kwenye magari tuendeni maji hoteli tukakutane na mzee Mango kusudi tu tukapewe chetu sasa, alizungumza vile ASP Muhando ambaye huyu ni RCO wa mkoa wa Ruvuma. Askari wale waliingia kwenye magari na magari yote manne yaliondoka, na muda wote Neema akiwa anatokwa na machozi alikuwa anasubiri mpaka magari yalipotoweka kabisa, ndipo alipojitoa pale kichakani na kuelekea moja kwa moja kwenye majengo ya kanisa Katoliki. Alikuwa analenga jengo la masista watawa. Neema ambaye ni muumini wa kanisa hili Katoliki na ambaye alikuwa anafahamu vizuri katika eneo hili la kanisa, alienda moja kwa moja kwenye jengo hilo la masista na kugonga mlango kwa fujo mpaka walipofunguliwa na mmoja wa masista ambaye Neema alikuwa anafahamu jina lake vizuri kabisa kwamba alikuwa anaitwa Sister Magdalena. Huyo alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ametoka kulala kwa jinsi ambavyo alikuwa amevaa. Neema alitabasamu kimoyomoyo. Ilikuwa ni mara baada ya kuona kwamba sasa alikuwa na uhakika wa kupata msaada usiku ule, kwa sababu licha kwamba alikuwa anamfahamu Sister Magdalena kwamba alikuwa ni sister mzee na mkongwe katika parokia ile, lakini pia alikuwa anafahamu vizuri kwamba ana moyo mzuri sana wa huruma pamoja na upendo. Neema, kuna kitu gani tena usiku huu? Aliuliza vile Sister Magdalena kwa sauti ya mshangao sana na mshtuko mara baada ya kumwona Neema usiku ule. Lakini Neema akashindwa kabisa hata kumjibu. Alibaki tu analia kwa kwikwi na kumfanya Sister Magdalena azidi kuingiwa na hofu zaidi. Pole sana Neema, nimesikia matatizo yako yaliyokutokea siku mbili tatu zilizopita. Njoo ndani basi tuzungumze kidogo, alizungumza vile Sister Magdalena huku akiwa anamshika mkono Neema na kuingia naye ndani, na kwa alikuwa anaonyesha wazi kwamba alikuwa ameshasikia habari za kubakwa kwa msichana huyu siku chache zilizopita. Neema aliingia ndani kwa Sister Magdalena, alikaa kwenye stori na huku Sister Magdalena alikaa kwenye kitanda kidogo. Kuna kitu gani kinaendelea Neema? Mbona ni usiku sana? Ama mjomba amekufukuza nyumbani?
Aliuliza vile Sister Magdalena huku akiwa anamtazama Neema usoni ambaye alikuwa analia tu kilio cha kwikwi muda wote. Sister, ndugu zangu ameuliwa sister, alizungumza vile Neema huku akiwa anajizuia kuangua kilio kikubwa, kauli ambayo ilimshtua sana Sister Magdalena ambaye alionyesha mshtuko wa wazi wazi kabisa. Neema, una uhakika na hiki ambacho nazungumza? Aliuliza vile Sister Magdalena kwa sauti ya mshangao uliojawa na hofu ndani yake. Ndiyo sister, ni mimi tu peke yangu ndio niliyesalimika, aliendelea kueleza vile Neema. Na hapo Sister Magdalena akamwambia asimulie kilichotokea, na Neema akasimulia kila kitu kilichotokea kuanzia mahojiano ya hospitali baina yake na Inspekta Kachinga, na vile vile alisimulia walivyokuja nyumbani akiongozana na ASP Muhando, na pia wakiondoka mara baada ya kushindwa kumshawishi mjomba wake kubadilisha maelezo, akitoa onyo kwa mjomba wake, na baada ya kurudi wakiwa na polisi wengine na kutekeleza mauaji hayo. Neema mwanangu, hapo upo katika hatari kubwa sana ambayo mimi na wewe hatuwezi hata kuibadilisha na kuwa salama, zaidi ya wewe mwenyewe tu kutafutiwa sehemu salama huku ukiwa umefumba mdomo wako bila kumweleza mtu yoyote ule juu ya hili, maana ukibainika kwamba upo hai basi utauawa mara moja tu, alizungumza pale Sister Magdalena na kumtaka Neema alale pale kwa watawa mpaka siku ya pili wafanye utaratibu wa kutafuta sehemu salama ya yeye kuweza kuishi. Sasa siku ya pili mida ya saa 4 ndiyo siku ambayo Sister Magdalena alimletea Neema gazeti hilo la kwanza. Lilikuwa na kichwa cha habari kilichoandikwa kwamba mwanafunzi auawa akiwa anajaribu kubaka. Alisimulia vile Tensia wakiwa bado tuna Inspector Elvis ama polisi kijana kama ambavyo alikuwa anapenda sana kumuita. Siku hiyo ndio siku ambayo polisi walitangaza kwamba wamegundua miili ya familia moja ikiwa ndani ya nyumba yao. Wamejiua kwa kukwepa aibu ya binti yao kubakwa. Wamekwepa aibu ya kwamba binti yao amebakwa na rafiki yake wa karibu. Ukweli ni kwamba taarifa hii ilimuumiza sana Neema ambaye alikuwa anasimuliwa na Sister Magdalena. Kwa kugundua hatari inayomkabili msichana Neema, Sister Magdalena alifanya mawasiliano na sister mwingine mtawa wa sehemu nyingine kabisa ambayo Neema alipelekwa siku inayofuata, na alikuwa anapewa gazeti lililokuwa linaonyesha habari ya familia yake kujiua, ambayo katika majina hayo naye pia alikuwepo kwamba alikuwa amejiua, na walikuwa wanamfananisha na dada wa kazi wakizania kwamba alikuwa ni yeye. Kule Chipole ambako alikuwa amepelekwa Neema alipokelewa vizuri tu. Alikabidhiwa jukumu la kushinda na kucheza na watoto yatima, na juhudi zake katika kazi zilifanya apate marafiki wengi sana kule. Alikuwa anapendwa sana na kila mmoja pale katika jengo la watawa. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanampenda sana Neema kutokana na uchapakazi wake na ucheshi wa karibu alikuwa ni dokta mmoja wa mifugo ambaye huyu alikuwa ni mseminari anaitwa Antonio Francisco. Huyu alikuwa ni mwenyeji wa Filipino aliyekuja nchini Tanzania kufanya majaribio ya vitendo katika fani yake ya udokta wa mifugo, ambaye huyu ukiachilia mbali kumsaidia kwa mambo madogo madogo kama vile fedha za matumizi, nguo pamoja na vitu vingine, lakini pia alikuwa anahakikisha kwamba alikuwa anampeleka Neema kliniki kila mwezi, na ukaribu wao ndio uliosababisha Neema kumsimulia Antonio kila kitu kilichotokea juu ya tukio lililomkuta na kupoteza baba wa mtoto na wanafamilia wake wote, na ndicho kitu kilichofanya Antonio kumsaidia Neema kwa hali na mali. Na hata alipojifungua mtoto wa kike, Bwana Antonio Francisco alimpatia mtoto jina la Tensia, na hii ni kutokana na mwigizaji mmoja wa kike zama hizo aliyokuwa anaitwa Tensia Lothrock. Antonio alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa huyo mwigizaji, kwa hivyo akaamua kumpatia hata mtoto wa Neema jina hilo kwamba ataitwa Tensia. Neema karudi shule mwaka uliofuata. Ilikuwa ni pale pale Chipole katika shule moja ya wasichana inayomilikiwa na shirika la masista wa pale pale Chipole. Alifanikiwa kumaliza shule na kuendelea na kidato cha tano pale pale Chipole, na huku mwanae Tensia akiwa anazidi kukua siku hadi siku, na ukaribu wake na mseminari Antonio ulikuwa unazidi kukua siku hadi siku kiasi cha kuleta minong'ono kwa baadhi ya watawa, na huku mtoto Tensia ilikuwa anamzoea sana Antonio kiasi kwamba hata ungesema kwamba alikuwa ni baba wa mtoto. Utofauti ulikuwa ni rangi tu pamoja na asili, kwa sababu Antonio alikuwa ni raia wa Ufilipino, lakini alikuwa anajitolea kwa hali na mali sana kumsaidia Tensia kutokana na mkasa ule aliyomsimulia. Siku moja Neema aliamua kwenda kwa siri sana kule Matogoro kuangalia makazi ya mjomba wake akisindikizwa na Antonio, na alikuwa na mwanae Tensia wakitumia gari la shirika la masista wa Chipole. Na tayari ilikuwa imeshapita miaka 3 kutoka mjomba wake apoteze maisha. Neema alikuta nyumba ya mjomba wake ikiwa katika matengenezo makubwa sana. Ilionyesha kwamba aliyekuwa na ikarabati alikuwa ni mmoja kati ya matajiri wa pale mkoani. Na alipomuuliza Sister Magdalena kuhusu kukarabatiwa kwa nyumba yao, akamweleza kitu cha kushangaza mno.
Hii nyumba inasemekana kwamba imenunuliwa na mkuu wa polisi kitengo cha upelelezi kwa sababu mjomba wako alikuwa anadaiwa pesa nyingi sana na tajiri mmoja anaitwa Philip Ngaga. Mpaka hapo Neema kaanza kutokwa na machozi mara baada ya Sister Magdalena kumwambia vile, maana Philip Ngaga ni baba wa mwanafunzi Kulo ambaye huyu ni mmoja kati ya wanafunzi waliombaka miaka 3 iliyopita. Na katika kumbukumbu zake Neema alikumbuka kwamba alishawahi kumsikia Bwana Muhando akisema kwamba ile nyumba ataichukua yeye. Kwa hivyo Neema aligundua kwamba tayari kuna mchezo uliokuwa umeshachezwa. Taarifa hiyo ilimshtua sana na kumuumiza sana Bwana Antonio ambaye huyo ukiachilia mbali alikuwa ni mseminari na dokta wa mifugo, lakini pia alikuwa anazijua sana karate. Alikuwa anaweza sana kupigana karate, ambaye alimsisitiza sana Neema kwamba asijaribu kulifumbia macho swala hilo kwa sababu litamweka kifungoni maisha yake yote, kifungo cha maisha na kifungo cha kiroho vile vile. Kwa hivyo lazima alipe kisasi kwa yote aliyotokea. Nitawezaje kulipa kisasi wakati wote hawa ni matajiri, wanaweza kufanya lolote ambalo wanataka, na mbaya zaidi hata serikali na wasapoti na wanyama wao wote. Serikali ana uwezo kabisa wa kuwafunga, aliuliza vile Neema wakiwa njiani wanarudi Chipole, kilomita nyingi kutoka Songea mjini. Nadhani binti yako Tensia atakusaidia. Mimi nitamfanya aweze kukusaidia, alizungumza vile Antonio huku akiwa anaonekana bado alikuwa anahuzunika sana na kitendo kile ambacho Neema alikuwa amefanywa pamoja na familia yake. Kivipi tena Antonio, mtoto mdogo kama huyo atawezaje kunisaidia mimi kwa hili kweli? Aliuliza vile Neema kwa sauti ya kukata tamaa kabisa. Nisikilize Neema, baba yangu ni tajiri sana kule Ufilipino. Ana uwezo mkubwa sana wa kufanya lolote. Niachie mimi Tensia, atasoma huko Ufilipino na kisha kujifunza kila kitu tukiwa huko. Hautozuiwa kuja kumtembelea wala kumuona, au yeye kuja kukutembelea wewe Tanzania na kukusalimia. Alizungumza vile Antonio kana kwamba alikuwa anasimulia simulizi ya ucheshi hivi. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Miaka 4 mbele, Antonio Francis alimaliza mafunzo yake Tanzania na kuondoka na Tensia. Alikuwa amemsajili kama ni mtoto wake wa kufikia na kuondoka naye kwenda Ufilipino, huko mama yake Neema alikuwa amebaki Tanzania kuendelea tu na masomo yake ambayo alikuwa amechagua kusomea uuguzi. Mwaka 2017 ikiwa ni miaka 22 baadaye, saa 4 usiku, Songea Mashariki, mtaa wa Matogoro Chuo, jirani na nyumba ya mzee Komba Mafagio ambaye kwa sasa tayari alishatangulia mbele za haki, yeye pamoja na mke wake, ndani ya jumba moja kubwa sana lililopo katika sehemu ambayo hapo mwanzo palikuwa na nyumba ya mjomba wake na Neema. Jumba moja kubwa sana lililozungukwa na ukuta mkubwa sana, yani fensi. Ndani ya fensi hiyo palionekana viunga vizuri vilivyomulikwa na taa za rangi mbalimbali ambazo hizi ziliwezesha kuona bustani nzuri za maua ya kisasa ya koka. Na kwenye eneo la mbele ya nyumba hiyo palionekana magari manne mazuri sana, na tena magari ya kifahari yakiwa yamesimama. Taa za ndani zilionekana kuwa zimezimwa, ikiashiria kwamba waliopo ndani humo walikuwa wameshalala tayari. Kwenye geti hiyo palikuwa kimya kabisa, na kama hauko makini usingeweza kabisa kumwona mlinzi mmoja binafsi ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye kiti amesinzia. Na hapo ghafla akaonekana mtu mmoja mwenye urefu wa wastani mwenye kuvalia nguo nyeusi kama vile suti ya kuogelea. Suti ile ilikuwa imechora umbo lake la kike mwanana. Chini hakuwa amevaa viatu zaidi ya soksi ambazo hizi zilikuwa zimeunganishwa na ile suti nyeusi. Mtu huyo mwenye umbo matata la kike lililojigawa na kuonyesha kila sehemu ambayo ilikuwa inatakiwa kutambuliwa na kwa kivutio kwa mwanaume, alijiziba uso wake kwa nguo kama ile ile na kubakiza macho tu. Yaani muonekano wake mwanamke yule ulikuwa ni wa kininja. Ni kama yule mlinzi mlalaji alionekana kuwa mtu mzima kwa umri alishtuka kutoka usingizini. Alikutana na mtu yule mfano wa kimvuli, lakini alikuwa ameshachelewa, maana mtu yule mwenye umbo matata tayari kitendo cha haraka haraka sana, kitendo bila kuchelewa, alimkamata yule mlinzi na kumpiga ngumi ya kisogoni, na kisha alimlaza chini taratibu, akionekana kwamba alikuwa ameshapoteza fahamu. Na kisha ule mtu alitazama kushoto na kulia na kusogea mlango mkubwa wa kuingilia ndani ya jumba hilo. Ni kama alikuwa anatazama kama kulikuwa na mtu mwingine, na alipoona papo kimya akaanza kutembea kwa haraka sana kiubavu ubavu. Alikuwa anapishanisha miguu yake na kuifanya kama vile alikuwa anatengeneza X hivi, ni kama vile unavyofanya watu wenye sanaa ya mapigano kutoka nchini Japani kule. Alikuwa anafuata mlango wa nyumba ile kubwa ya kifahari, na alipofikia mlango ule kwa namna ya ajabu sana, akatumia pini fulani hivi kufungua ule mlango wa nyumba ile ya kifahari. Halafu kimya kimya tu kwa tahadhari kubwa sana aliingia ndani, ambamo sasa mlikuwa na giza nene sana. Lakini licha kuwa na giza nene mle ndani, msichana huyo mwenye kuvaa kama ninja alielekea moja kwa moja mpaka sebuleni, na kama vile alikuwa anaifahamu ile sebule vizuri, alienda moja kwa moja mpaka kwenye meza ya TV na kuiporomosha TV ile ya inchi 42 iliyokuwepo juu ya meza ile, ambayo ilianguka kwa nguvu sana chini na kutoa kelele za kuvunjika.
Kelele zile zilisambaa ndani ya nyumba ile iliyokuwa na vyumba 6, na chumba kimoja tu ndicho kilichokuwa kinatumiwa kulala na watu wawili katika nyumba ile, ambao ni wazi kabisa mara baada ya TV ile kuanguka chini kule sebuleni, waliweza kusikia mara moja sauti zile. Mume wangu umesikia hiyo? Aliuliza vile mwanamke ambaye umri wake ni kati ya miaka 47 mpaka 50 hivi. Itakuwa nilipaka ile sijui limeingiaje humo ndani. Alizungumza vile mzee ambaye alikuwa amelala pembeni ya mwanamke huyo kwa sauti iliyojaa kulalama hivi, na huku alikuwa anainuka na kutafuta taulo kusudi ajifunge. Labda aliingia wakati Hadija akiwa anatoka kwenda kulala. Alizungumza vile yule mwanamama akiwa anamtaja Hadija ambaye huyu ni dada wao wa kazi pale nyumbani, ambaye alikuwa analala kwenye jumba dogo pembeni ya jumba hilo kubwa la kifahari. Nilikushauri kwamba Hadija wanalala humo ndani, lakini wewe hata usikii. Yaani vitu kama hivi angekuwa anaamka yeye mwenyewe na kuvishughulikia. Alizungumza pale yule mwanaume ambaye alikuwa na umri wa zaidi ya miaka 60 ama 70 hivi kwa sauti ya lawama. Alale humo ndani kusudi mfanyaje? Umesahau kilichotokea kwa Selina eh? Alizungumza pale mwanamama yule kwa sauti ya kukinzana, sauti ambayo ilianza kuelekea kwenye ugomvi hivi. Basi aishe bana, alizungumza pale yule mzee, na kuelekea anachukua taulo na kujifunga kiunoni, kisha akatoka mle ndani chumbani na kuelekea sebuleni, na kuelekea anataka kukumbusha tukio la kumfumania mumewe na house ambalo lilitokea miaka mingi iliyopita. Mzee huyo mwenye makadirio ya miaka zaidi ya 60 alitembea bila tahadhari yoyote mpaka sebuleni, na alipofika sebuleni aliwasha taa na moja kwa moja macho yake akaanguka kwenye TV ambayo hiyo aliona ikiwa imeanguka chini na imepasuka. Pumbavu sana. Yanaya mapaka bwana haya, alizungumza pale ule mzee huku akiwa anasogelea TV na kutaka kuiokota, lakini kabla hajainama akashtuliwa. Achana na hiyo TV mzee, kwa sababu haina faida yoyote tena kwako. Ilikuwa ni sauti ya kike ambayo hii ilimshtua sana mzee huyo na kufanya ageuke kwa haraka kutazama nyuma yake ilipotokea sauti ile, na hapo akamwona msichana aliyejiziba usoni na huku alikuwa amevalia suti nyeusi ya kuogelea mwilini mwake. Alikuwa amesimama kwa utulivu kabisa akiwa anamtazama mzee huyo kwa macho yaliyokuwa na mahesabu makali sana. Wewe ni nani? Na umefuata kitu gani humu ndani kwangu? Aliuliza vile ule mzee kwa sauti yenye kujaa uoga na mshtuko mkubwa sana ndani yake. Swali zuri sana mzee. Nadhani unamkumbuka vizuri binti Neema, msichana ambaye alibakwa na watu watano ambao walikuwa ni wanafunzi wenzake. Hao walikuwa ni watoto wa matajiri, na mwisho mkamuua kwa kumchoma sindano ya sumu yeye pamoja na familia yake yote. Aliuliza vile yule msichana ambaye alikuwa anamiliki sauti nzuri sana, swali ambalo lilimshtua sana mzee huyo wa makamo. Na ninamkumbuka, lakini imeshapita miaka mingi sana. Na wewe ni nani na unahitaji kitu gani hapa? Alizungumza vile yule mzee kwa sauti iliyokuwa imejaa uoga na kigugumizi ndani yake. Miaka imepita ni mingi ndiyo mzee, lakini katu miaka haiwezi kufuta uovu uliofanya wewe pamoja na wenzako, ukaamua kujimilikisha na nyumba ya watu ambao uliwaua. Alizungumza vile yule msichana ambaye mpaka sasa alikuwa amejiziba usoni eneo lote la pua pamoja na mdomo. Lakini wewe ni nani? Kwa sababu Neema alishafariki muda mrefu kabla hata hajazaa. Aliuliza vile yule mzee huku akiwa anapiga mahesabu ya kujiondoa katika eneo hilo la hatari kwake, lakini yule msichana akacheka kidogo kabla ya kuendelea kuzungumza. Neema hakufariki. Mliyemuua nyinyi ni mfanyakazi wa ndani tu, na mimi ndio mtoto wa Neema mwenyewe. Alizungumza vile yule msichana ambaye alikuwa na sauti nyepesi, na hapo yule mzee alishtuka kidogo. Leo nimekuja kukufanya ulipie ulichokifanya miaka mingi iliyopita, ikiwa ni pamoja na kusimamia na kuhakikisha uovu ule uliofanikiwa kufanya, basi sasa iwe zamu yako kulipia. Alizungumza vile yule msichana kwa sauti ambayo ungesema kwamba labda pengine alikuwa anamsimulia hadithi fulani hivi, na sio kweli kwamba alikuwa anataka kufanya jambo la kutisha kwa mzee yule. Huyo mzee anaitwa Bwana Jacob Muhando, ni polisi mstaafu ambaye aliwahi kuwa kamanda wa polisi wa upelelezi wa makosa jinai katika mkoa wa Ruvuma. Alistaafu polisi miaka 7 iliyopita na alikuwa anakumbuka vizuri kwamba alishawahi kutekeleza tukio kama lile la kuwaua wanafamilia wale. Kule chumbani mke wa Bwana Muhando alikuwa anasikia maongezi yaliyokuwa yanaendelea. Japo hakusikia vizuri ni kitu gani ambacho alikuwa anaongelea. Zaidi tu alikuwa anasikia sauti ya kike mara nyingi ikiwa anataja jina la Neema. Ndipo sasa mwanamke huyo alipoamua kuamka na kutafuta kanga kusudi ajifunge na kuelekea kule sebuleni, kwa sababu alikuwa anahisi kwamba mume wake yupo na msichana wa kazi pengine. Maana miaka kadhaa iliyopita aliwahi kumfumania na msichana wa kazi ambaye alikuwa anaitwa Selina. Wakati ule ule pia kule sebuleni tayari Bwana Jacob Muhando aliona kwamba kama akizubaa tu pale anaweza kupoteza maisha.
Kwa sababu yule msichana alikuwa anaonekana wazi kabisa alikuwa amedhamiria kufanya kile ambacho alikuwa amepanga, na ukizingatia kwamba ilikuwa ni kweli kabisa huyo mzee alishiriki mauaji mabaya ya familia yake ya msichana Neema. Kwa hivyo basi mzee Muhando alitazama kushoto na kulia na kisha alimtazama yule binti. Mama yako yuko wapi? Aliuliza vile bwana Muhando, na huku akiwa anapiga hesabu za kuchomoka kusudi arudi chumbani kwake na kujifungia mlango. Haina faida kwako kabisa mzee. Hata ukifahamu haiwezi kusaidia kwa sababu wewe ni marehemu mtarajiwa, alizungumza pale ule msichana. Na wakati ule ule bwana Muhando alichomoka mbio na kulifuata korido, na hapo ndipo alipogundua kwamba huyo msichana alikuwa ni mwepesi kama karatasi, maana ile kufumba na kufumbua tu tayari alikuwa ameshamfikia na kumtandika ngumi nzito ya shingoni. Ile bwana Muhando anataka kupiga kelele, alipigwa ngumi moja mdomoni iliyompeleka moja kwa moja mpaka ukutani, akajibamiza na kurudishwa tena upande wa ndani ambako huko alikutana na teke moja la kifua, hapa akajibwaga chini akiwa amepoteza fahamu pale pale. Kuna kitu gani huko mume wangu kinaendelea? Ilisikika sauti ya mke wa bwana Jacob ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anatembea kuja sebuleni. Hapo ile msichana akawahi kuzima taa, na ndipo mke wa bwana Jacob akashtuka akiwa anapigwa ngumi nzito shingoni na kupoteza fahamu pale pale. Hakujua kabisa kitu gani ambacho kiliendelea, wala hakujua kabisa kilichokuwa kimemtokea mumewe pia. Yule msichana mrefu mweusi akajipapasa usawa wa paja lake la kushoto. Aliibuka na kisu chembamba cheusi, hata sijui alikifanya nini kisu kile. Saa 1 ama saa 2 za asubuhi katika eneo lile, yani mita chache kutoka katika kanisa la Kikatoliki la Matogoro, kwenye eneo la nyumba moja kubwa la kifahari ambalo hili linafahamika kwamba ni makazi ya kamanda mstaafu wa polisi upelelezi Bwana Jacob Muhando. Mbele ya nyumba hii mida hii kulikuwa na magari matatu ya polisi, mawili yalikuwa ya wazi nyuma na moja lilikuwa ni Toyota Land Cruiser lenye namba za kiraia, sambamba na polisi kadhaa nje ya nyumba ile walikuwa na silaha zao za moto mikononi. Ndani ya nyumba ile pia walikuwepo polisi 6 na raia watatu. Kati yao walikuwa ni mke wa Bwana Jacob Muhando ambaye ni marehemu, ambaye mwili wake ulikuwa umefunikwa pale chini sakafuni, na pia alikuwepo dada wa kazi Hadija pamoja na mlinzi wa nyumba ile. Nafande, kuna haya maandishi ukutani, unayaonaje haya? Aliuliza vile polisi mmoja kijana ambaye alikuwa na cheo cha inspekta. Kijana ambaye kwa muonekano alikuwa na mwili mzuri sana wa kimazoezi wenye urefu wa wastani, maji ya kunde rangi yake, na hata muonekano wake alikuwa ni kijana wa kisasa kweli kweli. Na licha ya kijana wake, lakini pia alikuwa na nyota mbili mabegani mwake. Anastahili kifo, alisema vile maandishi yale yule afande ambaye hata umri wake pia ulikuwa ni mkubwa kidogo kuliko wengine mle ndani. Yalikuwa ni maandishi yaliyokuwa yameandikwa kwa damu, na tena ni wazi kabisa kwamba mwandishi alikuwa ametumia kidole chake kuandika maandishi yale ukutani. Sasa anastahili kifo kwa kosa gani? Aliuliza vile yule polisi mtu mzima, na kwa alikuwa anageuka na kumtazama mke wa Bwana Jacob ambaye huyu alikuwa analia tu muda wote, na huyu alikuwa ni mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa mkoa wa Ruvuma wa sasa, ambaye huyu alikuwa anaitwa ASP Alois Kachinga, ambaye miaka 22 iliyopita alikuwa na cheo cha inspector na alikuwa ni polisi mdogo tu. Eti mama, katika maongezi ambayo ulisema kwamba ulikuwa unayasikia usiku kutoka hapa sebuleni kati ya mumeo na huyu msichana uliyesema kwamba ndo aliyemua mumeo, ni kitu gani ulikisikia? Aliuliza vile yule polisi kijana mwenye nyota mbili mabegani, yani alikuwa na cheo cha inspector. Mimi nilisikia tu akiwa anataja kwa Neema Neema, huku mume wangu alikuwa anasema kwamba Neema mbona alishakufa. Alizungumza vile mke wa Bwana Jacob Muhando na kueleza jinsi alivyokuwa ameanza kusikia kishindo cha kuanguka kwa TV na mume wake kutoka, na kisha yeye kuanza kusikia malumbano na baadaye kuamua kuelekea na yeye sebuleni, na ghafla taa zikazimwa na kisha yeye akapigwa na kupoteza fahamu pale pale. Unasema kwamba ulisikia wakiwa wanataja jina la Neema? Aliuliza pale RCO Kachinga huku akiwa anajitahidi sana kuficha mshtuko wake ambao walikuwa nao. Mke wa Bwana Jacob aliitikia kwa kichwa tu kwamba ndio alikuwa amesikia jina hilo lilikuwa linatajwa. Neema inawezekanaje? Mbona alishafariki muda mrefu sana? Ni kama RCO Alois Kachinga alikuwa anajiuliza maswali mwenyewe, maana alikuwa ameinamisha tu kichwa chake chini na huku akiwa anazungumza kwa sauti ya kunongoneza tu. Pale pale yule inspekta mwingine akamtazama mkuu wake na kumuona akiwa anatoka jasho jembamba kwenye uso wake. Vipi afande, unamfahamu huyu Neema? Aliuliza vile yule inspekta ambaye alikuwa na muonekano wa kwamba alikuwa ni bado kijana mdogo tu kwenye kazi ile ya upolisi, na huku alikuwa anamtazama mkuu wake wa kazi katika kitengo chao cha upelelezi ambaye huyu kabla ya kujibu swali hilo alishusha pumzi ndefu. Nadhani nimefananisha tu na kesi moja zaidi ya miaka 20 iliyopita. Marehemu alikuwa ndo RCO.
Alizungumza vile RCO Kachinga na kisha akamtazama mmoja kati ya askari ambaye huyu alikuwa ni mtu mzima mwenye cheo cha sergeant ambaye alikuwa amevalia gloves zile za hospitali, ambaye kwa umri alionekana kwamba alikuwa ni mtu mzima kidogo. Hivi Masamaki, ni kama RCO alikuwa anataka kuuliza jambo hivi, lakini alisita kuuliza na kutazama watu waliokuwepo na kisha akamtazama tena yule polisi mwenye kuvaa gloves za hospitali ambaye huyu jina lake alikuwa anaitwa Afande Masamaki. Okay, hebu maliza kwanza kukagua mwili wa marehemu alafu upeleke hospitali, alizungumza vile RCO Kachinga na kisha alimtazama inspekta kijana, lakini macho yao yalipokutana RCO alikwepesha macho hayo. Inspekta Elvis, Dr. kishamaliza hapa, agiza askari wapakize mwili wa Muhando kwenye gari na kisha upeleke hospitali ya mkoa. Na kisha kabla ya yote hakikisha unakuja ofisini kwangu mara moja, alizungumza vile RCO Kachinga na kisha aliondoka zake kuelekea nje ya nyumba ile bila hata kumwaga shemeji yake, yani mke wa bwana Muhando ambaye alikuwa anafahamiana naye muda mrefu sana. Inspector Elvis alimsindikiza kwa macho tu RCO Kachinga mpaka alipokwenda nje, na kisha alimtazama Sergeant John Masamaki akitaka kumuuliza jambo hivi, lakini alipomtazama kama Sergeant huyo pia alikuwa amesimama kama sanamu hivi. Kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka kwenye paji la uso wake eneo la shingoni na kilikuwa kinachuruzika mpaka eneo la juu ya kifua. Alikuwa anautazama tu mwili wa mzee Muhando uliokuwa umelala chini huku ukiwa umefunikwa, na hapo ndipo kengele hatari ikagonga katika kichwa cha inspekta ambaye huyu alimtazama mmoja kati ya askari wengine waliokuwepo katika eneo hilo na kumaliza kwamba awaondoe wale wanafamilia, yaani mke wa marehemu pamoja na dada wa kazi na mlinzi pia. Tukiwahitaji kwa ajili ya mahojiano basi tutawajulisha, alizungumza vile inspekta, wakati wale wanafamilia walikuwa wanatolewa na kupelekwa nje kabisa, ambako huko sasa hata raia waliokuwa wanaishi katika maeneo ya majirani walikuwa wameshaanza kusogea katika eneo hilo. Dokta, utakuwa unajua lolote juu ya kesi hiyo ya zamani inayomhusu huyo Neema? Aliuliza vile Inspekta Elvis huku akiwa anamtazama Dr. John Masamaki ambaye huyu ni kama alizinduka kutoka kwenye lindi zito la mawazo ambalo alikuwa nalo. Nani Neema? Hapana, nadhani ilikuwa ni muda sana, siwezi kukumbuka lolote kuhusu kesi ya mtu ambaye anaitwa Neema, alizungumza pale Dr. John Masamaki huku akiwa anachuchumaa karibu na mwili wa marehemu Muhando na kisha kufunua. Picha iliyoonekana katika mwili huo haikuwa ya kupendeza kabisa, maana shingoni kwa marehemu palionekana kuwa na jeraha kubwa mno ambalo hili lilikuwa limekata koo la marehemu lote, ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amekufa katika mateso makubwa sana, japo mara ya mwisho sisi sote tulikuwa tumeona kwamba alikuwa amepoteza fahamu tu. Hapo inspekta alitazama kwa makini sana, huko dokta mwenyewe akiwa anatazama pembeni na kufunika tena ule mwili. Afande, mimi nadhani wanaweza kupakiza kwenye gari na kisha kupeleka hospitali, alizungumza pale Sergeant Masamaki huku akiwa anatoka nje ya nyumba ile. Wakati ule alikuwa anavua gloves ambazo alikuwa amevaa katika mikono yake. Mpaka hapo tayari Inspector Elvis Eric alikuwa ameshahisi kwamba inawezekana RCO Kachinga pamoja na Dr. Masamaki kuna jambo alikuwa analifahamu juu ya mauaji yale yaliyotokea, na sio jambo la kawaida kabisa. Lakini sasa tatizo moja linakuja kuwa kubwa, ni kwamba wanaonekana hawataki kabisa kuliongelea jambo hilo, na kiukweli yeye kama inspekta asingeweza kabisa kumlazimisha mkuu wake amweleze ukweli, yani RCO. Lakini yule Sergeant Masamaki alikuwa anaweza kumhoji, ila linakuja tena swala hilo hilo, je, ataweza kueleza ukweli Sergeant Masamaki? Mita 400 kutoka pale nyumbani kwa Bwana Jacob Muhando, nyumba ya zamani ya marehemu mjombake na Neema, yani pembezoni mwa chuo cha walimu cha Matogoro Songea, lilionekana gari Toyota Land Cruiser jeupe likiwa na namba za kiraia, lakini hakuna asiyefahamu kwamba gari hili lilikuwa ni gari la polisi ambalo ndani yake kulikuwa na watu watatu, yani dereva aliyekuwa amevalia nguo za kiraia, lakini pia kulikuwa na RCO Bwana Kachinga aliyevalia nguo za kiraia pia na mlinzi wake aliyevalia vile vile nguo za kiraia. Hali ndani ya gari hilo ilikuwa ni tulivu kabisa. Hakuna aliyekuwa anamsemesha mwenzake zaidi tu ya kusikia sauti ya redio ambayo hii watangazaji walikuwa wanasoma habari kutoka kwenye magazeti. Mlinzi pamoja na dereva hawakushangaa sana mabadiliko ya mkuu wao wa kazi ambaye huyu siku zote alikuwa ni mwongeaji sana. Walikuwa wanahisi kwamba kutokana na kifo cha RCO mstaafu Bwana Muhando, ambaye kivyovyote vile ni lazima kifo chake kitamgusa bosi wao, na ilikuwa ni kutokana kwamba walikuwa wamefanya muda mrefu sana pamoja kazi katika kitengo kile cha upelelezi. Dereva pamoja na mlinzi, yani bodyguard wa RCO, wakiwa kimya kabisa ndani ya gari. Gari lilikuwa linazidi kuyoyoma tu kukatiza usawa wa lango la kuingia kwenye uzio mkubwa sana wa waya uliozunguka katika eneo hilo la chuo cha walimu. Mara wakamwona msichana mmoja wa kushangaza kidogo ambaye licha kwamba alikuwa amevaa nguo pana, yani gauni ambalo lilikuwa limeshonwa bila kuwa na urembo wowote ule, lakini lilikuwa limeshindwa kuficha umbo lake matata. Msichana huyu ambaye alikuwa na muonekano wa kimasikini na fimbo yake mkononi, alikuwa anaelekea kule ambako alikuwa anaelekea wao, na hata upande ambao walikuwepo pia na upande ule ule ambao walikuwa wanapita wao. Mwanamke ni mzee ama kijana huyu? Aliuliza pale dereva wa gari hilo, maana alishindwa kabisa kuelewa maana ya msichana yule kushika fimbo ile mkononi. Ukweli ni kwamba ilikuwa ni lazima mtu yeyote ashangae mara baada ya kumwona huyo mwanamke ambaye alikuwa na makalio yaliyoonekana vyema yakijiumbisha kwenye ile gauni la moja kwa moja la mwanamke huyu mwenye urefu wa wastani ambao humfanya mwanamke yote kuwa mzuri hata kama sura yake ingekuwa sio ya kuvutia. Hakika msichana huyu alikuwa ni wa ajabu kweli kweli, kiasi cha dereva wa gari hili pia kutoa macho kwa mshangao, na alikuwa amesahau kabisa kwamba alikuwa anasogeza gari pembeni kusudi kumfuata mwanamke huyu ambaye alikuwa anaonekana kutokuwa na habari kabisa na gari hilo. Akiwa katika hali ya utulivu, ASP Alois Kachinga mara akashtuliwa na mlio mkali wa honi. Hapo ndipo akatazama mbele na kuona gari lilikuwa linayumba upande wa kulia wa barabara kumkwepa msichana mmoja ambaye huyu alikuwa amevalia gauni refu aina ya dera, na huko mkononi alikuwa ameshika fimbo fulani hivi ambayo kimtazamo ni kama alikuwa ameiokota tu kusudi msaidie kutembea. Pumbavu sana wewe. Unataka kufa wewe mwanamke? Unawaza kitu gani mapema yote hii? Au utakuwa umetumika bila malipo nini? Akajikuta akiwa anapiga kelele vile RCO kwa sauti iliyojaa hasira kweli kweli, na kwa alikuwa anageuza shingo yake kutazama nyuma kwa lengo la kumtazama yule mwanamke ambaye kwa pande kwake alikuwa amening'iniza mkoba chakavu ambao ulikuwa umetuna kwa wingi wa vitu ambavyo vilikuwemo ndani yake, na usoni alikuwa amevalia miwani chakavu ya giza. Miguuni hakuwa na kiatu chochote zaidi tu alionekana akiwa anapapasa njia kwa ile fimbo yake ambayo alikuwa ameshikilia. Pumbavu sana, yani kumbe ni kipofu bwana. Sasa baada ya kutulia nyumbani analandalanda tu barabarani akibakwa aanze kulalamika huku je? Alizungumza vile tena RCO Kachinga huko dereva akiwa anazidi kukanyaga mafuta kuelekea mjini. Mbisa hivi naona kile ambacho macho yangu yanaona ama nitakuwa nimechanganyikiwa? Aliuliza vile RCO Kachinga ambaye kiukweli kati ya starehe zake tatu, yani mpira wa miguu, pombe, lakini starehe yake ya ngono pia alikuwa ameiweka mbele sana. Kivipi tena fande? Aliuliza vile dereva wake ambaye ndiye rafiki yake nambari moja akiwa anafuatiwa na mlinzi wake. Hujamwona yule kipofu alivyo? Pia ningekuwa ni mzima sijui hata ingekuwaje. Alizungumza vile Kachinga akiwa anajisahaulisha kabisa kuhusu kifo cha Muhando. Kata hapo alipo nadhani wanamwacha yule, lazima uone watakuwa wanajipigia sana tu yule. Alizungumza vile dereva ambaye alikuwa anajua vizuri tabia ya bosi wake. Lakini mara baada ya kuzungumzia neno hilo ni kama akarudisha mawazo ya bosi wake kwa msichana Neema ambaye huyu alikuwa anakumbuka vizuri kwamba alibakwa miaka mingi iliyopita na akanyongea upya kwa hofu ambayo ilikuwa imemtawala. Ukweli bwana Alois Kachinga alikuwa katika wakati mgumu sana, hasa mara baada ya kusikia kwamba kifo cha Muhando kilikuwa kinahusiana na tukio alilolitenda miaka mingi iliyopita juu ya msichana Neema ambaye huyu alibakwa na vijana watano ambao kutokana na heshima ya wazazi wa vijana wale ili walazimu maafande hawa kugeuza maelezo kwa namna yote ile ili kuzuia kashfa na kuwalinda wale vijana wasiingie hatiani, na huku wao pia wakiwa wanatetea maslahi yao kutoka kwa wazee wale matajiri na majina makubwa sana pale mkoani. Ukweli hakutegemea kabisa kusikia tena jambo hilo ambalo lilikuwa limeshaisha miaka mingi sana iliyopita. Lakini haiwezi kuwa tatizo kwangu. Maskini ataendelea kuwa maskini tu, alizungumzia vile Kachinga huku akiwa anatoa simu yake mfukoni na kupiga namba fulani hivi ambayo hii haikuita sana kwenye simu ile. Ilipokelewa na mtu aliyesalimia mara tu baada ya kupokea simu ile. Zinaweza kuwa nzuri ama sio nzuri bwana George. Nadhani utakuwa unakumbuka vizuri ule mkasa wa msichana Neema miaka 22 iliyopita. Aliuliza vile RCO Kachinga na kutulia kidogo huku akiwa anasubiri jibu la upande wa pili. Hapana, upaswi kushtuka kabisa bwana George, na sio kwamba kesi imeanza upya, lakini kuna tukio limetokea. Na shangaa jina la yule msichana limetajwa kwenye hilo tukio wakati tunajua alishafariki miaka mingi iliyopita. Alizungumza vile RCO, na mara baada ya maongezi mafupi alikubaliana George na wenzake wakutane saa 4 kwenye hoteli ya Mtini Pub kusudi wajadiliane jinsi ya kukabiliana na swala hilo. Nje ya jengo moja kubwa sana la ghorofa 4 la hoteli moja kubwa sana maarufu hapa mjini Songea ambayo hii inajulikana kama hoteli ya Nyumbani Peace Lodge, lilionekana gari moja la kifahari aina ya Range Rover ambalo hili lilikuwa linaingia mahali pale na kisha kusimama, na kisha alishuka kijana mmoja mwenye umri wa kati ya miaka 37 hivi ambaye kibonekano wake huwezi kuuliza kama hili gari ni lake ama alikuwa ameazima, Maana hata mavazi ambayo alikuwa amevaa pamoja na vitu vya thamani ambavyo vilikuwa vinaning'inia katika mikono yake na shingoni vilitosha kabisa kueleza juu ya utata ule. Alikuwa na mtu mwenye fedha nyingi sana ambaye huyu mara baada ya kufunga gari lake alielekea mpaka ndani ya hoteli ile. Alipanda moja kwa moja mpaka floor ya tatu akipokelewa na wasichana wawili ambao hawa walivalia vinguo fulani peke yake kiasi kwamba baadhi ya maungio yao nyeti yaliachwa wazi kabisa, na sio tu kutokana na ufupi wa nguo zile, lakini pia ni kutokana na nguo zile kutengenezwa mfano wa vipande vya vitambaa na kuziba kidogo sehemu za mbele na nyuma tu. Walimshangamkia sana kijana huyu ambaye ilikuwa inaonyesha kwamba kijana huyu alikuwa ni mwenyeji sana mahali pale. Karibu sana kaka Seif, alizungumza vile mmoja kati ya wale wasichana huku akiwa anamkumbatia kijana huyu kwa zamu. Nimeshakaribia tayari walembo, vipi jamaa wameshafika tayari? Aliuliza vile Seif huku akiwa anatembea kuelekea upande ambao kulikuwa na korido refu ambalo hili lilikuwa na vyumba pande zote mbili, na huku wale wasichana ambao umri wao kama ulikuwa umefika miaka 18 basi ilikuwa ni bahati, walikuwa wanapenyeza mikono yao kila mmoja sehemu yake. Ila mwingine alikuwa anamshika Seif kiunoni, mwingine begani, mwingine kwenye mwili wa kijana huyu, na huku alikuwa anaendelea tu kutembea kuelekea kule kwenye ile korido. Wamejaa tele tu wanakusubiri. Pia inaonekana biashara ilikuwa ni nzuri sana kwako, alizungumza vile mmoja kati ya wale wasichana. Kijana huyu anaitwa Seif Idi Mtumbuka. Ni mmoja kati ya vijana maarufu sana hapa mjini Songea ambaye kwa muonekano wake wa nje anajihusisha na biashara ya kununua madini kwa wachimbaji wadogo wadogo na kuuza kwa wanunuzi wakubwa, biashara ambayo alirithi kutoka kwa baba yake mzazi Mzee Idi Mtumbuka. Lakini watu hawakujua kabisa kwamba jamaa huyu mwenye mafanikio makubwa sana alikuwa na biashara nyingine ambazo alikuwa anazifanya nyuma ya pazia. Itakuwa ni vyema kama watakuwa wameleta pesa kusudi na mimi nikaagize mzigo mwingine, alizungumza vile kijana huyo kwa akiwa anasimama mbele ya mlango mmoja kati ya milango mingi iliyopo kwenye ile korido. Akajipapasa mfukoni akionyesha kwamba alikuwa anahisi simu yake ilikuwa inaita kwa mtetemo, wakati wale wasichana mmoja wao alikuwa anafungua ule mlango. Hello George, niambie vipi? Alizungumza vile Sefu kwa akiwa anaingia ndani ya chumba kile ambacho kwa haraka haraka ungesema kwamba labda pengine muda ulikuwa umebadilika na kwa usiku, kwa sababu ndani ya chumba kile kulikuwa na giza lililokuwa limesaidia na taa za rangi mbalimbali kupendezesha ndani humo, sambamba na sauti ya muziki wa kizungu ambao walikuwa wanaendelea kurindima humo ndani. Akiwa na simu yake sikioni, Sefu alisimama ghafla asiendelee hata kutembea. Kwani kesi imeanza upya? Aliuliza pale kwa mshangao, na huku alikuwa anawatazama watu wanne waliokuwa wamekaa ndani ya chumba kile wakiwa na glasi zao za vinywaji. Walikuwa wanamtazama tu kwa macho ya tabasamu, ikionyesha kwamba walikuwa wanamsubiri yeye kwa hamu kubwa sana. Yule mzee ameuawa yule. Lakini Neema anaweza vipi kufanya haya? Na inawezekana labda alimuotea tu mzee. Sisi hawezi kutoweza kabisa, alizungumza vile Sefu Idi kabla hawajamaliza kuzungumza kwenye simu ile, na kwa alikuwa anakubaliana kwamba saa 4 wakutane Mtini Pub kusudi wajadiliane jambo pamoja na RCO Alois Kachinga, ili sasa wajue la kufanya ni lipi katika kuhakikisha wanamdhibiti huyo mwanamke ambaye walikuwa naamini kabisa kwamba alikuwa ni Neema, ili asiendelee kuleta madhara zaidi kwao. Baada ya kukata simu, Sefu aliwatazama wale jamaa ambao walikuwa wanamsubiri yeye tu. Haya jamaa zangu, nimekuja sasa, nasikia mlikuwa mnanisubiri kwa hamu kweli kweli, eh? Alizungumza vile Sefu kwa akiwa anakaa kwenye moja kati ya kochi. Alikuwa anajitahidi sana kuwa mchangamfu, lakini kiukweli taarifa zile kutoka kwa rafiki yake George zilikuwa zimemfanya pose kidogo tofauti na vile ambavyo alikuwa mwanzo. Bosi, tumekuja kuwasilisha pesa kwa sababu mzigo safari umekwenda haraka sana, alizungumza vile mmoja kati ya wale vijana, na kisha mmoja akatoa bahasha iliyokuwa imenona na akaiweka mezani mbele ya Sefu. Sefu naye akaichukua bahasha ile na kisha kuifungua. Alitoa kitita cha pesa, na huku bado bahasha ilikuwa inaonekana kwamba ilikuwa imetuna kwa vitita vingine vya pesa ndani yake. Alafu bila kuhesabia akarudisha tena kile kitita ndani ya ile bahasha, na kisha alimtazama mmoja kati ya wale wasichana ambao walikuwa ni wahudumu wa pale hotelini. Hakikisheni kinywaji hakipungui hapa mezani. Jamaa wamefanya kazi nzuri sana hawa, alizungumza pale Sefu ambaye ni mmoja kati ya watu nguli wa kuuza na kusambaza dawa za kulevya hapa mkoani. Huku Matogoro pia mida hii mwili wa Bwana Muhando ulishapakizwa kwenye gari na safari ya kuelekea mjini ilikuwa imeshaanza, na kwa alikuwa ameacha watu wakiwa wanajikusanya pale nyumbani kwa Bwana Muhando kwa ajili ya kuweka matanga kama ambavyo ilikuwa kawaida ya swala kama hili la msiba. Ukweli kuna jambo zito sana nyuma ya kifo cha Bwana Muhando. Alikuwa anawaza pale Inspector Elvis Eric ambaye huyu alikuwa amekaa kwenye gari la mbele kabisa akiwa ndiye mkubwa katika msafara ule ambao Walikuwa wanaelekea mjini kwa njia ile ile ambayo walikuwa wamepita kina Kachinga muda mfupi uliopita. Na huku mwili wa Muhando ulikuwa umepakizwa kwenye gari la nyuma ambamo ndani yake alikuwepo Dr. Masamaki. Afande Kachinga pamoja na Sergeant Masamaki, kuna kitu lazima utakuwa nakijua kuhusu mauaji haya. Aliendelea tu kuwaza vile Inspector Elvis ambaye alikuwa ametulia tu kwenye siti ya mbele katika gari hilo la polisi. Ndani ya gari hilo Inspector Elvis alikuwa anaendelea tu kuwaza juu ya jambo hili kwamba anzie wapi kulichunguza, na huku safari ilikuwa inaendelea tu kwa mwendo wa kasi sana. Wacha nikapekue kwanza kesi za miaka 20 kurudi nyuma niangalie kesi ambayo inamhusu mtu anaitwa Neema. Na huko nitakuwa natafuta pia nafasi ya kuzungumza na Dr. Masamaki aniambie kama kuna kitu chochote ambacho atakuwa nakijua. Alikuwa anawaza pale Inspector Elvis ambaye ukiachilia mbali kesi ndogo ndogo, lakini pia alikuwa ameshawahi kuchunguza kesi kubwa kubwa kadhaa ambazo hizi zilimpatia vyeo mfululizo. Ndio maana hata akawa inspector katika umri mdogo tu wa miaka 22 na kwa inspector mwenye umri mdogo sana kuliko wote pale mkoani. Wakati wanamaliza eneo hilo la chuo cha walimu, huku inspector akiwa bado tu anaendelea kuwaza ili na lile juu ya kesi ile ngumu kwake, kwa sababu ilikuwa inamhusisha yeye pamoja na mkuu wake mstaafu. Mara mita kama 100 mbele yao alimuona mwanamke mmoja aliyesimama pembeni ya barabara. Alikuwa ameshika mti mkononi akiwa anasimamisha gari hilo la polisi. Na sio Inspector Elvis pekee aliyeshangaa, hata dereva na watu waliokuwa nyuma ya gari hilo pia walishangaa. Na sio watu hao tu, hata waliokuwepo kwenye gari la nyuma pia walishangaa. Haijawahi kabisa kutokea mtu kusimamisha msafara wa polisi kienyeji kama vile. Iwaje mwanamke yule asimamishe msafara ule wa polisi? Mwanzo Inspector Elvis alizania kwamba mwanamke huyo labda pengine alikuwa na upungufu wa akili hivi, kwa sababu ukiachilia mbali kusimamisha gari la polisi, lakini pia hata muonekano wake na uvaaji wake pia ulishawishi kuonekana kwamba alikuwa hayuko sawa kabisa, maana hata viatu mguuni hakuwa navyo na ile fimbo yake aliyokuwa ameishika ndo kabisa wote wakadharau tu. Lakini Inspector Elvis alikaa akiwa anamtazama kwa makini mwanamke huyu ambaye alianza kugundua vitu visivyo vya kawaida kabisa katika mtu wa aina ile. Kwanza umbo la kisichana la kuvutia ambalo alikuwa nalo mwanamke huyu, umbo ambalo hata mwanamke wake ambaye yuko naye kwa urafiki kwa miezi 4 sasa hakuwa na umbo zuri kama hilo. Inspector akamkazia macho mwanamke huyu ambaye bado alikuwa anaendelea tu kusimamisha gari, na huku wao walikuwa wanazidi kumsogelea tu. Wakati anakaribia kumpita ni kama Inspector Elvis aligundua jambo jingine kwa msichana huyu. Hebu simamisha kwanza gari, alizungumza pale Inspector Elvis, na dereva alisimamisha gari kwa ghafla, na huku gari la nyuma yao pia lilikuwa linasimama kwa mtindo ule ule wa ghafla. We kondakta, mnafika mjini? Ilisikika sauti nzuri ya kike kutoka kwa mwanamke yule ambaye ilimtambulisha kwamba alikuwa ni msichana wa miaka kati ya 21 mpaka 22 hivi. Wote walimtazama yule mwanamke kwa mshangao sana, huku akiwa anajizuia kucheka. Inspector Elvis alishuka kutoka kwenye gari na kumfuata yule msichana aliyekuwa anapapasa kulitafuta gari, na Inspector Elvis alipomshika yule msichana kipofu mkono wake akatulia. Nauliza, gari lako linaenda mpaka mjini? Aliuliza vile tena yule msichana ambaye sasa alikuwa ameshikwa mkono na Inspector Elvis ambaye alikuwa ametulia tu akiwa anamtazama msichana huyu usoni. Ukweli ulikuwa huwezi kabisa kuamini na kuombe kuachilia mbali umbo lake la kuvutia msichana huyu. Alikuwa ni kipofu asiyeweza kabisa kuona, lakini pia sura yake ilikuwa ni sura ya kuvutia mno. Kwa ujumla msichana huyu alikuwa amejaliwa uzuri wa kipekee sana. Shida yake ni moja tu, alikuwa hana uwezo kabisa wa kuona. Wewe konda, unajua mimi sipendi utani. Kama unaenda mjini basi naomba nishikishe mlango nipande, alizungumza vile yule msichana ambaye sio Inspector Elvis peke yake aliyokuwa anashangaa, na hata askari wengine wote aliokuwa nao pia walikuwa na mshangaa yule mwanamke ambaye huyu sasa waligundua kwamba kumbe alikuwa ni kipofu. Inspector bila kuzungumza jambo lolote akamtoa miwani yake usoni na kuyatazama macho ya msichana huyu, kitendo ambacho kilimshtua sana hata yule msichana na kumduaza. Vipi, we ni konda ama ni mwizi? Aliuliza vile yule msichana kipofu kwa akiwa anaukamatia mkoba wake kwa nguvu na kujaribu kupapatua mkono wake kutoka kwa Inspector Elvis ambaye alikuwa ameyatoa macho yake kwa mshangao huku yashangaa macho meupe ya yule msichana. Kumbe ni kipofu kweli, alizungumza vile yule mwanamke kipofu ambaye alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ameridhika na hali yake ya ukipofu. Hapo inspector akavuta harufu ya perfume ambayo alikuwa amejipulizia. Unaongea sana mrembo. Mimi naitwa Inspector Elvis wa jeshi la polisi la mkoa. Haya, twende tukupatie lift mpaka mjini, alizungumza vile Inspector Elvis huku akiwa anarudisha miwani ya mrembo yule katika macho yake na kisha akamuongoza kuelekea kwenye gari la polisi na kulipanda. Na Kumbe nimesimamisha gari la polisi? Aliuliza pale kwa mshangao sana yule msichana kipofu, na huku alikuwa anacheka kicheko cha kujicheka mwenyewe. Alikuwa anasaidiwa na inspekta na askari wengine ambao pia walishindwa kujizuia kucheka. Walicheka tu mara baada ya yule mrembo kuzungumza vile. Inspekta Elvis alimsaidia yule msichana ambaye ni mrembo halafu ni kipofu kupanda kwenye gari la polisi. Alikaa siti ya mbele katikati na kisha safari iliendelea. Na huko njiani mara kwa mara dereva na Inspekta Elvis walikuwa wanamtazama na kumthaminisha yule mwanamke. Na wakati ule pia simu ya Inspekta Elvis ilikuwa inaita. Alitoa mfukoni na kisha kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Sasa asubuhi yote atakuwa anahitaji nini? Pengine utasikia kwamba nataka pesa sasa hivi. Alizungumza vile Elvis kwa sauti ya kuona kwamba ilikuwa ni kero, na kisha alipokea simu ile na kuiweka sikioni. Niambie baby, alizungumza vile Elvis mara baada ya kuweka simu ile sikioni. Yaani baby, afadhali nimekupata. Mwenzio na shida ya 15,000 tu sasa hivi. Ilisikika sauti ya kike ya upande wa pili na kusambaa mle ndani ya gari, kwa sababu sauti ilikuwa inavuja mpaka nje. Da. Sasa hivi niko busy sana mpenzi, na sidhani kama nitakuwa na muda wa kutafuta sehemu ya kutuma hela. Na kwenye simu sina hata shilingi sasa hivi. Alizungumza vile Inspector Elvis huku dereva na msichana kipofu akiwa wametulia tu wanasikiliza maongezi hayo ambayo Inspector Elvis alikuwa anazungumza na mtu ambaye ni wazi kabisa alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na mpenzi wake. Yaani hilo ndo tatizo lako wewe mwanaume, na sio kwamba hauna hela bali ni ubairi tu. Siku ile nilikuomba 100,000 ukanipatia 70,000. Jana nilikuomba 50,000 ukasema kwamba hauna. Leo nakuomba 15,000 tu, tena unasema kwamba sijui uko busy. Kwa hivyo mimi sina thamani kwako, si ndio? Alisikika msichana yule kwa sauti ya ukali tofauti na mwanzo. Hapo inspekta alikata simu juu juu kabisa. Huyu msichana mpuzi sana huyo. Jana napenda sana pesa kama mfuko wa suruali bwana. Alizungumza pale inspekta na kisha wote walicheka kidogo. Yaani pamoja na yule mrembo kipofu pia mle kwenye gari alicheka. Ulipita ukimya mfupi huko safari bado ikiwa inaendelea tu. Unaitwa nani mrembo? Aliuliza pale Inspector Elvis mara baada ya kimya cha muda mfupi na kumfanya yule msichana kipofu atabasamu kidogo. Tabasamu ambalo kiukweli liliwachanganya sana inspekta pamoja na dereva wake, kwa sababu ukiachilia mbali midomo mipana ya msichana yule ambaye alikuwa nayo, lakini pia wakati anatabasamu alikuwa anaonekana kuwa na vidimples kwenye mashavu yake. Kwani mimi ni mrembo? Aliuliza vile yule msichana huku akiwa anageuza uso wake upande ambao alikuwa amekaa Inspector Elvis, ambaye kiukweli ni kama uzuri wa msichana huyu ulitokea kumshangaza sana inspekta huyu. Kwani hujawahi kuambiwa kwamba wewe ni mrembo hata siku moja? Aliuliza vile dereva ambaye alikuwa anakanyaga mafuta kuelekea mjini, huku wenzao pia walikuwa wanaofuata nyuma nyuma na gari zao za polisi kule nyuma. Wananiambiaga, lakini si unajua wanaume walivyo waongo, wanakusifia tu hata kama sio mzuri, na ukizingatia kwamba mtu mwenyewe sioni kama wengine, kwa hivyo siwezi kujiona kama mimi mzuri ama vipi? Alizungumzia vile yule msichana, kauli ambayo kiukweli iligusa sana moyo wa Inspector Elvis na kuuchoma kwa huruma kweli kweli. Kwani ulishawahi kudanganywa na mwanaume yote ule? Aliuliza vile Inspector Elvis. Na hapo alimuona yule msichana ni kama alikuwa na poza fulani hivi na kuondoa ile hali yake ya uchangamfu ambayo alikuwa nayo mwanzo. Okay, basi tuache hayo, pengine yanakukumbusha mbali. Vipi, unaelekea mjini sehemu gani? Aliuliza vile Inspector Elvis, na hapo akamuona yule msichana akiwa anatabasamu tena. Mimi naenda tu hadi litakapoisha gari, alijibu vile yule msichana akiwa anaingiza utani kidogo ambao waliwafanya kina Elvis pamoja na dereva wake wacheke kidogo. Kwa hivyo naenda kituo cha polisi, si ndio? Aliuliza vile dereva wakati ule akiwa anaacha barabara na kuelekea mjini kati na kukata kona kushoto. Alikuwa anafuata barabara ya magereza na kisha hospitali ya mkoa. Yafu nitakula nini kama nikienda polisi? Kwani polisi huko wanapika? Aliuliza vile ule msichana kwa sauti ya utani, huku wote wakiwa wanacheka kwa furaha ndani ya gari ile. Na dereva alikuwa anasimamisha gari nje ya lango kuu la kuingilia katika hospitali ya mkoa. Nimekaa muda mfupi sana na wewe nikagundua kwamba wewe ni mcheshi sana. Nilipenda kujua mengi sana kuhusu wewe, lakini muda naona hautoshi. Alizungumza pale Inspector Elvis huku akiwa anashika kwenye gari, na kisha alikuwa anamsaidia yule msichana aliyekuwa ameshikilia fimbo yake kushuka kwenye gari hilo la polisi. Kwani tumeshafika mjini tayari? Aliuliza vile yule msichana huku akiwa ameshikiliwa tu na Inspector Elvis kusudi aweze kushuka kwenye gari hilo. Ndiyo, tumeshafika tayari. Hapa ni hospitali ya mkoa na unaweza kufika unapoenda, maana sio mbali sana kutoka hapa. Aliuliza vile Inspector Elvis ambaye kila alipokuwa anamtazama huyu msichana kuna vitu alikuwa anaviona ndani yake, na vilikuwa vinampatia maswali mengi sana juu yake, ikiwa ni pamoja na usofti wa mguu wake msichana huyu ambaye hakuwa amevaa viatu vyovyote, lakini ukweli nyayo laini za msichana huyu hazikufanana kabisa na mtu ambaye alikuwa anatembea peko peko kila siku. Na kingine ni kwamba ukiachilia mbali sura yake nzuri ambayo ilikuwa na ngozi laini nyororo ambayo kila mwanamke wanatumia gharama kubwa sana kuipata ngozi kama hiyo, lakini pia hata viganja vya mikono yake ambavyo kimojawapo Inspector Elvis alikuwa amekishika vilikuwa ni laini kweli kweli. Usingefikiria kabisa kwamba msichana huyu kipofu ama maskini kama huyu angekuwa na sifa zote za kuwa mzuri na mrembo kiasi kile. Mimi naenda tu maana najua nitakuwa naulizia njia hata kwa watu, alizungumza vile ule mrembo kipofu ambaye sasa alikuwa ameshuka kwenye gari. Haya kaka polisi, asante kwa lifti, alizungumza vile ule msichana, na kisha alikuwa anataka kuondoka zake, lakini katika hali ya kushangaza Inspector Elvis alimdaka mkono, akaingiza mkono mfukoni na kutoa noti mbili za shilingi 10,000 10,000. Mrembo, basi utanunua hata viatu na nyingine utanunua chakula cha mchana kusudi ule, alizungumza vile inspekta huku akiwa anamkabidhi yule msichana zile noti mbili kwa kumwekea kwenye kiganja cha mkono wake. Ni kama yule msichana kipofu alidua kwa sekunde kadhaa mara baada ya kupokea pesa zile. Alikuwa anashangaa tukio hilo, na kwa haraka ungesema kwamba alikuwa anaona kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ama kile ambacho alikuwa amekabidhiwa katika mikono yake. Halafu ni kama aliinua uso wake na kumtazama usoni, ungezania kwamba alikuwa anamuona kweli inspekta huyo kijana. Na hata inspekta mwenyewe pia alishtuka kidogo kwa kuhisi kwamba pengine yule msichana hakuwa kipofu, alikuwa anaona vizuri tu. Ni shilingi ngapi hizi umenipatia? Maana wasije kunidhulumu chenje bure, aliuliza vile kwa uchangamfu yule msichana ambaye ni kama alikuwa ameshtuka hivi kwa mshangao wa Inspector Elvis. Hapo ungeweza kugundua kwamba hata askari wengine pia waliokuwa wanafuatilia tukio hilo walikuwa wameshtuka pia, maana walicheka kutokana na swali la msichana huyo. Ni 20,000 tu nimekupatia, kwani wewe hujui kuhesabia pesa mpaka wakudhulumu? Aliuliza vile kwa utani Inspector Elvis ambaye kiukweli hata yeye pia alikuwa anajishangaa sana kwa kutoa pesa kama ile, kwa sababu mpaka sasa alikuwa na mgogoro mkubwa sana na msichana Pamela ambaye ni mpenzi wake, kwa ajili ya kile ambacho Pamela alikuwa anadai kwamba Elvis alikuwa na mwanaume mgumu sana kutoa pesa, ambaye alikuwa bado tu amesimama na yule msichana ambaye mpaka sasa alikuwa hajui jina lake, alikuwa anaitwa nani. Aya, nashukuru sana kaka polisi. Ukiniona tena basi naomba niite Tensia, alizungumza vile yule msichana, na kisha alianza kutembea kwa kupapasa papasa na ile fimbo yake ambayo kwa macho utadhani kwamba alikuwa ameokota tu. Alikuwa anaelekea upande wa ndani ya hospitali. Inspekta akamdaka mkono na kisha kumwelekeza. Unaelekea wapi sasa? Huku ni hospitali huku, alizungumza vile Inspekta Elvis huku akiwa anamuongoza upande wa kuelekea mjini. Haoni aibu kumuongoza kipofu ama hujavaa nguo za kazini kwenu? Aliuliza vile Tensia huku akiwa anashikashika kidogo, na wakati ule ule simu yake inspekta ilianza kuita. Wala usijali kabisa, ndio kazi zetu hivi kusaidia wananchi, alizungumza vile Elvis ambaye alimsindikiza Tensia mpaka alipoona panafaa, na kisha akamwacha na kurudi kwenye gari akaingia, na safari ikaendelea kuingia ndani ya eneo hilo la hospitali. Wakati ule tayari simu yake ambayo ilikuwa inaita ilikuwa imeshakata bila kupokelewa. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu. Mrembo huyu kipofu ambaye amekutana na Inspector Elvis alikuwa ni nani? Tutakuja kumjua mbeleni, na nini ambacho atakifanya Inspector Elvis juu ya mrembo kipofu. Ni kweli wataachana pale pale, kila mmoja aendelee na maisha zake, ama Inspector atamtafuta zaidi? Basi tukutane katika sehemu ijayo, na mimi naitwa Felix Mwenda.